Kwa majina naitwa Zamana Watson Mkwai, ndiye katibu wa mbunge wa jimbo la Tunduma. Ndugu zangu viongozi wa halmashauri kuu, nimesimama mbele yenu niwaambie mtoto wenu yuko wapi, kwa sababu bila kuambia hamwezi kujua yuko wapi. Mheshimiwa katibu wa mkoa ni shahidi. Tarehe 30 mwezi wa 8 alikuwepo mkoa wa Songwe. Alikuwa anakuja kwenye mwenge. Akapigiwa simu na ofisi ya rais kuwa unatakiwa uende China na Mheshimiwa Rais. Akaondoka na Mheshimiwa Rais kutoka tarehe 1 akarudi tarehe 8. China we! Kuzungumza kizungu we! Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, leo hii Silinde tungekuwa naye. Yuko ziara ya kikazi kanda ya Ziwa, lakini yupo hapa kwa sababu mimi nipo na aliniagiza hakikisha ugeni unaupokea, wanalala wanarudi wamenenepa. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, hata ukumbi huu Mheshimiwa Silinde amelipa milioni 2. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, jimbo hili tulipata bahati. Baada ya Silinde kuchaguliwa akaaminiwa na Mheshimiwa Rais. Alivyoingia serikalini, maendeleo yamesukumwa sawa sawa kwenye jimbo hili. Tumeacha kujenga madarasa ya chini, sasa hivi tunajenga magorofa. Tuna sekondari ya uwanjani imetengenezwa kwa gorofa. Tuna shule za msingi Aisoja Sogea imetengenezwa kwa gorofa. Tuna Kokoto imetengenezwa kwa gorofa. Tumepata shule kubwa ya wasichana iko Chiwezi kule, imetengenezwa nafikiri chuo kikuu. Katibu wa mkoa Sikanyika ni ana taarifa, anajua kule kwake. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, kwenda Chiwezi kule mpaka sasa hivi halmashauri wanawaza kupeleka lami, wakati ilikuwa ni ndoto. Lakini niwaambie ndugu zangu, kupata mtu aliyo serikalini ni neema sana katibu. Na sisi tumebahatika, tumepata vituo vitano kwa mpigo vya afya. Kata ya Chiwezi kituo cha afya, kata ya Makakati kituo cha afya, kata ya Mpande kituo cha afya, kata ya Chipaka kituo cha afya. Kwa hiyo Mheshimiwa Silinde alishauri katibu wa mkoa, alisema lazima tupige pembejeo zote sehemu za changamoto kufika mjini, kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa na kituo kimoja. Akasema nimeingia TAMISEMI hapa, lazima ninyofoe vitu hapa. Aliamua kupambana kuleta kwa mkupuo vituo vitano. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, alipoingia shule sio za kusema, ukienda pale uwanjani pale kwenye njia ya Sogea ile, ukiangalia shule utafikiri chuo, kumbe ni shule ya sekondari. Alipoingia kwenye uvuvi, amesukuma fedha pale kujenga soko la samaki Chako bilioni 3 na something.
Ameleta hela ya COMESA hapa. B moja na something inapigwa hapa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa sababu ya mtu yuko jikoni, tuna machinga hapa. Zilikuwa za majiji na manispaa. Alichomeka mji wa Tunduma tupate soko la machinga ambao fedha zinatarajia kuja zaidi ya bilioni 6. Tutajenga soko la machinga la kisasa. CCM oye! Sina jambo dogo. Nikipigiwa simu kwenye matatizo nimeshafika. Wana changamoto yote nilishafika. Kwa sababu ukimpata mheshimiwa mbunge ambao naibu waziri au waziri anahama kijimboni, anatekeleza masuala ya kitaifa na jimboni kidogo. Asipomwacha mtu makini huku chini, anakuta kuna shida. Lakini niwaambie ndugu zangu, tunaenda kwenye serikali za mitaa. Mheshimiwa Silinde ameahidi na tarehe 30 anakuja kwa ajili ya michaka michaka ya mikutano ya hadhara. Na katibu wa mkoa ameahidi, amenong'oneza mpaka kwenye mitaa ata finance kuhakikisha tunashinda. Kiwe hata kidogo cha kusababisha kuwa tunahakikisha tunashinda kiwezeshwe kwenye kampeni. Aisha sema. Kuna kauli imezungumzwa hapa na viongozi. Ikifika muda wa uchaguzi tushikamane, tuache makundi, tusonge, tukashinde. Kwa sababu nimepewa na kofia nizungumze kama nafasi kumwakilisha mheshimiwa mbunge, niwaambie tuchunguzane sisi wenyewe kwa wenyewe. Wangapi wanaweza kutusaliti siku kula za maoni zikipita za mitaa, tutoe taarifa, viongozi watashughulika nalo. Asanteni kwa kunisikiliza.